Unafahamika sana kwa kuingia kwenye vitu controversial, kuwa na tofauti na wasanii, watu mastaa. Tumeongea kuhusu Diamond, lakini pia kuna wakati kuwa na tetesi ulikuwa hauko vizuri na Jokate. Walikuwa na kushtumu kwamba unatengeneza makundi ama unatengeneza accounts fake kwenye Instagram kumtukana yeye. Ilikuwaje?
Yeye sasa ndio she's fake. That then nataka niseme neno baya, started with B man. She's so fake kwa sababu kwanza aliniboa yani, alafu nikamdharau kabisa. JK alikutana na Alikiba wakati wa event yangu pale, ndo akaanza mambo yao, and I was there, she was the one after the guy, shaelewa eh? Kwa after that ndo ikaanza mahusiano, and mimi nilikuwa, Ali is my friend, nilikuwa namsupport sana, ah, she's a good girl, nini nini, lakini yeye akawa anahisi mimi na mahusiano na Ali, shaelewa. Sasa Ali alikuwa pia na magirlfriend wengine, kuna ule Mariamu, sijui sasa hivi wameachana, sijui vipi. Mi na mtoto mmoja anaita mami, anaitwa Irene, pia alikuwa ni girlfriend wake. Kwa hiyo nikaa na sielewelewi, ushaelewa. Sasa ikaenda yeye akawa yeye anatembea na makundi, nasikia nilikuwa naambiwa, kuna watu wananiambia ana makundi mengi sasa hivi ambayo hata akienda kwenye event anaenda nayo ili wamshangilie. So wale wengi wao wakawa na hizo account, nikaa naona kwanza nashutumiwa, oh, na mahusiano na Alikiba namtaka sijui nini, na said mimi nimtake Ali, dakika 2 tunampata, situmie hata nguvu. Yeah, the guy likes me and he's this person ambaye tunaongea sana nini. Kwa nikasema sasa kama naongea naye, is always there if I want him, sinampata. Sio kitu kibaya. Kwa hiyo yeye alichokuwa anaendeshwa, alikuwa anaendeshwa na wivu ambao alikuwa anahisi sijui hizo akaunti sijui nani sijui kawatajataja ndio mimi. Sasa kama unatumia simu ya mkononi, it's really hard kuwa na akaunti moja kama hizo nyingi sijui zote. Mi na email yangu moja na namba yangu ya simu ile ya Airtel ambayo natumia sana. So I said, ah, huu vipi? Kwa mimi nilivyoiona ndo like, ah, mimi na mambo mengi ya muhimu ya kufanya. Alivyokuwa anaendelea kusema, nishaambiwa kwamba JK is doing it. Nikampigia Ali, alikuwa anaenda Kenya kufanya video na Sauti Sol. I was like, ongea na mwanamke wako, I don't really like this. You know, mimi na hasira nitaanzisha hapa, nitamjibu, afu I respect her. Sitaki ifike huko. Kwa ongea naye. Ali akasema, you are my friend. We are good buddies, so simfuatishe. Acha, let it just go. Kwa mimi nikaa nimenyamaza, niko busy na vitu vyangu. Kwa kuna mtu akawa na attack, na yule mtu ni mtu ambaye mara nyingi mimi nilikuwa naona ofisini kwetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nishai kumsaidia saidia sana 10,000, 20,000, 30,000, 30,000. Mtoto tu anaanzisha. Kwa nikasema mtoto hana jina, ana fight kupata jina. Kwa nahisi ni rahisi sana kupata jina kupitia Diva. So me, I'm not gonna give her that. Yeah, nikanyamaza. Kwa hiyo the second thing I saw nimelala ilikuwa ni tweet ya Lulu something. Lulu. So nikashangaa, huu vipi? Yeah, yani ana hizi kapata guts gani weza kuaniandikia hivyo? Sema kuna mtu akaniambia yule anapenda hizo attention za vile. But I said, huyu mtu ni mtu ambaye kipindi mimi nafanyaga birthday Lulu anakuja kwenye birthday zangu. Kwa hiyo sikutaka kumjibu au kudeal naye. Pia nikamuignore. Sasa wakati namuignore alimention Idris that day. Oh, Idris sijui wewe mwenyewe muhanga si nini nini. Yani kwanza if you really know me in person, mimi kama you are fake, I can tell you straight in your face. Like, you know what? I think you're fake. Huwa siogopi. Simwogopi mimi mtu. Joki, yani why would I ogopa Joki? What for? Like what's so special about her nimwogope? Kwa hiyo nilivyoona sasa Lulu yuko involved, nikasema huyu hajui what's really going on. Kwa ngoja ninyamaze. Nikanyamaza. Nilivyoona amemention Idris pale, Idris akaambia, ah, sijui nini kausha, mimi mwenyewe nimesikia mbona ananiattack. Idris alikuwa anatania. Sasa Idris ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana. Nikampigia, oya, unaanza eh. Staki, you know, I don't like utani or anything. Staki. Sasa akawa anacheka, anacheka, anacheka. Nikasa ndo naambia yule ajui hivi, chanzo hivi hivi nini. Kwa hiyo nikawa nimeongea, sitaki kusema nichoongea naye. And then auntie yangu anaitwa Diana pia ana American Nails.
Nikaa naongea naye. Yeye ni mtu ambaye hapendi mimi niwe involved kwenye maugomvi ugomvi. So akaniambia, "Kwa nini unagombana? Nimekukataza, sijui nini." Ndio nikamwambia yule kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Lulu hajui. Kwa hiyo kaambiwa tu ka pressure huko, ka panic. Kwa hiyo nakumbuka siku ndo naambia tena nimemuona Wema amecomment, lakini Wema haja comment in a bad thing. Nilikuwa at the meantime sina namba yake. Huwa sinaga namba za wasanii, sijui nani. Kwa hiyo alikuwa na namba nyingine ya Tigo ambayo ilikuwa patikani. Ndo auntie Diana akanipa namba ya Wema, ndo nikaongea naye. So Wema, yani Wema sitaki kuambia nilichoongea naye, but
Mm.
akaambia, "Diva bana, this, this and this." Nikamwambia na mimi this and this and this. Kwa hiyo mimi nikaamua kutokudeal kabisa na Jokate.
Mm. Okay.
Yeah, ni mtu fake, very fake. Yani watu wakaa kumbuka kwamba Jokate wakati Wema yuko na Diamond, she was pretending to be Wema rafiki yake and then akalala na Diamond. Do you understand?
Mm.
So mara nyingi huwa naona anavyojifanya msafi na shangaa, I'm like, "Oh, vipi, mbona watu wanajua your issues? Why are you acting like when you clean like that?" Chuna tu, no one is perfect. Kwa hiyo mimi nikamuignore, lakini naomba tu nimshukuru Wema, alini advice a lot, ndo nikaamua kuignore completely.
Mm.
Sitaki Wema au Jokate or anyone waingie in anything in this, but alini advice vitu vya maana sana.
Okay.
Lakini Lulu hakuwa anajua. Sikumkasirikia mimi Lulu.
Mm.
Hakuwa anaelewa what's really going on. Hata niliongea siku moja boyfriend wake, akaniambia alikuwa hajui, alikuwa hajui.
Okay.
Sijamkasirikia.
Okay. So wewe na Wema ni washikaji?
Ba. Sana, she's my girl.
Mm.
She's my girl big time, very supportive.
Okay.
I really love her.
Okay. Zari?
Sijai kumuona. I really like Zari though.
Eh.
Yeah, mi sitaki ya mambo yao. I told you, eh? Mi sitaki mambo ya kuwa na matimu na manini, but I really like, I think she's really beautiful, inspirational.
Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye you can look up to na kusema nataka niwe kama huyu. Yani ni mwanamke ambaye you can tell mjasiriamali, yani ana mavitu kibao.
Mm.
Na kama wewe ni mwanamke ambaye unataka kujifunza kupitia kwake, najifunza.
Mm.
So I love Wema a lot, she's my girl, and I love Zari as the person ambaye namwangalia kwa jicho la tatu.
Mm. Okay.
Nataka niwe kama yeye vile, mfanya biashara mkubwa zaidi.
Mm.
That's what I want.
Okay. Beautiful.